Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema sana ambayo ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako msikilizaji na mtazamaji wetu, lakini na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia mwaka mzima. Jina langu naitwa Richard Wilfred Rwechungura ambaye ni mbeba maono wa huduma ya eChurch Global. Kwa kupitia kipindi chetu cha Njia ya Uzima ambacho kinaruka katika Radio Rehoboth, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi na umetembea pamoja nasi kwa muda wote huu. Najua siku ya leo wengi wanasherehekea Christmas na najua mmeshapata mafundisho mengi sana kuhusiana na Christmas na kuzaliwa kwa Yesu. Lakini kwa leo natamani tujifunze kidogo ili tuweze kuvuka mwaka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kabisa mnajua kwamba Yesu Kristo amezaliwa kama upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu katika kitabu cha Mwanzo, baada ya mwanadamu kuasi. Sasa Yesu anakuja leo kwako, kwangu, ili kupatanisha wewe na Mungu. Na maana ya neno Yesu ni mwokozi au mkombozi au anayeleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Christmas yako haitakuwa na maana yoyote kama uhusiano wako na Mungu utaharibika kwa sababu ya kusherehekea Christmas. Basi nikukaribishe tuombe. Nikiwa nimejawa na shukrani nyingi sana kwa sapoti yenu katika huduma yetu ya eChurch Global. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia Januari. Umetembea pamoja nasi na sasa ni Disemba, tukiwa ni wiki moja ili tuweze kuingia mwaka mpya. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji yule ambaye anasherehekea Christmas, kwa maana anatambua uwepo wake Yesu Kristo katika maisha yake na katika maisha yetu na katika ulimwengu wa leo. Na sisi Bwana ninamweka mikononi mwako tunapotafakari maneno haya ya mwisho wa mwaka, maneno ambayo Mungu umetuachia na kutufundisha, na useme katika maandiko utufundishe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo lina kichwa tawi limechipuka. Tawi limechipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitasoma katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Nabii Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Tukiwa tumejawa furaha na mashangilio mengi katika mioyo yetu, na tukiwa tumefurahi na kuburudika katika miili yetu, basi na tuburudike katika roho zetu pia. Amen. Ninasoma kuanzia mstari wa kwanza, Isaya sura ya 11. Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma hadi mstari wa 9. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Haleluya. Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake. Haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi, ndama na mwanasimba na kinono, ndama na mwanasimba Na kinono atakuwa pamoja na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamejiuliza maswali mengi, Krismasi, Yesu alizaliwa lini? Alizaliwa tarehe 25 kweli? Lakini leo natamani tujifunze, Nabii Isaya alitabiri kuhusu ujio wa Yesu. Na yako maandiko mengi, mengine yanatoka Joel, na wako manabii wengi ambao walitabiri ujio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anazungumza kwa habari ya tawi linalochipuka shinani mwa Yese. Na wiki iliyopita tulijifunza kwamba Yesu alikuwa Mungu kweli na alikuwa mwanadamu kweli. Mtumishi wa Mungu Emmanuel Anganise alitufundisha. Amen. Na tunaunganishwa na shina la Yese ili wanadamu wake udhihirike, lakini ni mwanadamu, Biblia inasema bali mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima awe mwanadamu Yesu Kristo ili aweze kufanya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maandiko mengi ambayo yanasema habari za mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sura ya mwanakondoo inaingia mahali pale kwa maana ya kwamba amwagae damu yake, achinjwae akamwaga damu. Na tunajua chenye mwili na damu ni mwanadamu, kama wewe na mimi ndio tuna mwili na nyama na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa mwanadamu kweli. Na hapa tunajifunza kwa jinsi tunaposoma mstari wa pili, anasema roho ya Bwana atakuwa juu yake, na anaanza kwanza na roho ya hekima na ufahamu. Kwa hiyo watakaomfuata Yesu, huyu Yesu aliyezaliwa, huyu Yesu tunaomsherehekea siku ya leo, kuna kitu cha ziada, kuna roho ya hekima na ufahamu ambayo inakuja juu yao. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha kwanza ni upatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaunganishwa tena na Mungu. Lakini pili, kuna roho ya hekima na ufahamu ambayo inakuja juu yetu na inakuja juu yako. Amen. Na alafu kuna roho wa ushauri na uweza, alafu kuna roho ya maarifa, alafu kuna roho ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ndizo zawadi za Christmas. Kwa Yesu anakuja kwako ili uwe na roho ya kumcha Mungu. Kwa hiyo ukiona umepoteza roho ya kumcha Mungu kwa sababu ya kusherehekea Christmas, ujue shangwe zako na shamra shamra zako hazijakaa sawa sawa. Kwa sababu kwanza, kusudi la kwanza la Christmas ni mimi na wewe kuungana na Mungu tena, kupatanishwa na Mungu tena. Amen. Na kama hujapatana na Mungu, sherehe zako ni bure. Kwa hiyo kabla ya nguo nzuri, kabla ya vyakula, sisemi vyakula na nguo sio kitu kibaya, ni kibaya, na kusherehekea na marafiki ni vizuri kabisa, lakini kabla ya hivyo vyote, kwanza namba moja, je, maisha yangu mimi na Mungu yakoje? Je, kusudi la Yesu kuja duniani likoje? Hilo ni jambo la kwanza. Alafu jambo hatua ya pili, je, nina roho? Je, nimepewa roho ya hekima na ufahamu? Amen. Je, nina roho ya maarifa na ya kumcha Bwana? Je, nina roho ya uweza, yani ya nguvu na ya kushauri? Maana ukiwa na hekima pia unaweza kutoa ushauri au kupokea ushauri. Amen. Kwa hiyo hayo ni mambo yanayoambatana na wewe kuunganishwa na Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mistari ile tunayoisoma tunaona tunapozungumzia roho ya upatanisho, maana shina tawi limechipuka kwenye shina la Yesu lilete roho ya upatanisho. Upatanisho wa kwanza ni kati ya mwanadamu na Mungu, lakini upatanisho wa pili ni kati yako wewe na jirani yako.
Kwa hiyo message yangu ya pili kwako leo ni kwamba usivuke mwaka huu bila kupatana na rafiki yako. Kuna yule mtu ambaye umembeba, unasherehekea sikukuu ya Christmas, lakini moyoni mwako umembeba mtu fulani, unamchukia, hata akipita unatema mate pembeni, umtaki hata kuzungumza naye, hata kusalimiana hamsalimiani tena. Hebu rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi nyuma utafakari tena, ili muda huu uweke mambo yako sawa na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mambo sawa. Na ndio maana mistari ile mingine tuliyoisoma, ukisoma kuanzia mstari wa 6 pale, mstari wa 5 anasema, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake na uaminifu mshipi wa kujifunga. Haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu mstari wa 6 anasema mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo. Lakini Biblia pia inasema ndama na mwanasimba, na halafu inazungumzia habari ya chui atalala na mwanambuzi. Tunajua kabisa watu wanakulana, na ni sawa sana wewe unavyokulana na huyo mtu ambaye mmegombana naye, huyo ambaye unamsengenya kila siku, huyo ambaye umembeba unachukia, huyo ambaye umebeba uchungu mwingi ndani ya moyo wake juu yake. Ukimsamehe ni kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inazungumza habari ya hawa wanyama kwa mfano tu kwamba mbwa mwitu atakaa na kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana, bila kumdhuru. Chui atakaa na mbuzi bila kumdhuru. Haleluya. Na hii maana yake ni kwamba na wewe inawezekana ukaondoa hicho kizingiti cha kutokupatana na huyo mtu. Inawezekana haelewi, lakini wewe msamehe kwa sababu yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakuombea Mungu katika mwaka mpya unaokuja 2022, usivuke mwaka. Wiki hii moja iliyobaki itumie kufanya upatanisho wa kwako wewe na Mungu na wa kwako na watu wengine unaowazunguka. Muombe Mungu atakupa hekima juu ya kuendea jambo hili. Ndio maana roho ya hekima inatangulia kabla. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatanguliza kwanza upatanisho wako wewe na Mungu, alafu roho ya hekima na maarifa inakuja, alafu baadaye unapatana na hao ambao umetofautiana nao, kwa sababu Mungu atakupa hekima na maarifa jinsi ya kuendea jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo upako na nguvu ya Mungu itatembea na kanisa lenye umoja, watu wenye umoja. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi. Na katika kipindi chetu hiki cha Njia ya Uzima, tunawashukuru sana kwa wale ambao mmetusupport na mmetufuatilia. Mungu awabariki sana, tunawaombea. Mungu awabariki, muendelee kushangilia na kusherehekea sikukuu za Krismasi mkijua kabisa shina tawi limechipuka kwenye shina la Yese na limezaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amezaliwa kama upatanisho kati yetu sisi na Mungu, lakini kama upatanisho kati yetu sisi wenyewe. Na roho ya hekima iambatane nasi, na roho ya uweza ikae juu yetu, na roho ya ufahamu iwe juu yetu, na kumcha Bwana kuwe chakula chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini ili kumcha Bwana unahitaji roho ya kumcha Bwana, unahitaji moyo wa ibada. Mungu akubariki, uwe na moyo wa ibada katika wiki ya mwisho ya 21, ili uanze mwaka 22 ukiwa na hekima, ukiwa umetanguliwa na Mungu, ili Mungu akuongoze. Nawe utanawiri sana, na wewe utafanikiwa sana, kwa sababu Mungu yeye ni ngao yako. Amani itakuwa pamoja nawe na Mungu atakutangulia katika yote uyafanyayo. Na ninatamka baraka juu yako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akujalie uone mwaka mpya 2022. Mungu ajalie jamii yako ione mwaka 2022 mkiwa na furaha na amani. Mungu abariki njia zenu za mapato, uchumi wenu ukapate kwenda kubarikiwa. Mungu awabariki mnapoingia na mnapotoka. Mungu awabariki katika yote mnayowaza na mipango yenu ya mwaka 2022 ikapate kufanikiwa.
Mungu awatunze sana kwa jinsi ambavyo mmeitoa mioyo yenu kumtukuza na kumwabudu yeye. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Merry Christmas.